Karibuni kwenye video hii, na hapa ni mahali ninapoishi. Nje ya nyumba panafanana namna hii. Kule mbele ukitazama, lile ni bwawa ambalo kwa kiasi kikubwa limefunikwa na barafu bado kwa sababu baridi haijaisha. Kwa hiyo wakati wa msimu wa majira ya joto, watu wengi huwa wanapenda kushuka kule chini na kwenda kucheza, kuogelea na kupunga upepo tu. Huku Norway ni kawaida kabisa kuona nyumba ambazo zimejengwa karibu na mapori na milima, kwa sababu ni nchi ina milima sana na vyanzo vya maji ni sehemu kubwa ya nchi. Kwa hiyo nyumba nyingi ziko jirani na miti mingi, mapori mapori na hali kama hivyo. Kama mnavyoona, hapa ni mlimani na bado ninapanda zaidi ili kuweza kukutana na barabara kubwa. Hizi ni barabara za mtaani, lakini kama mnavyoona, pamejengewa sehemu ya wapita kwa miguu ili kurahisisha watoto, lakini pia tuna watumiaji wengine wa barabara wasiotumia magari waweze kwenda vizuri. Kwa hiyo hata kama una gari bado unajihisi kama wewe ni mtu wa umuhimu, kwa sababu hata sehemu unayopita hakuna vumbi. Kwa hiyo hii ni moja tu ya namna ambavyo nchi za Ulaya na mahali kwingine ambavyo zinajali wakazi wake. Kutokana na hali ilivyo, hasa katika kipindi hiki cha baridi, kuna upungufu wa vitamin D kwa sababu jua kama mnavyoona huwa halitokezi. Yaani na likitokea basi linatokea lakini kwa muda mfupi na halina mwanga mkali au joto. Kwa hivyo mtu anapokaa ndani anahatarisha sana kuwa katika hali ya huzuni na pia tu kuwa na hali fulani ambayo sio kuchangamka. Kwa hivyo watu wengi inawalazimu kutoka nje na kufanya mazoezi, angalau kwa kutembea tu ili upate hewa safi, kwa sababu akiwa ndani anajikuta kwamba anapungukiwa ile hewa safi, kwa sababu ndani unakuta mara nyingi tu ni ile tu zile mashine za kuleta joto ndani ambazo kwa kawaida inakuwa sio hewa ambayo ni halisi. Na hiki hapa ni kituo cha basi. Vituo vya basi huku vimejengewa namna hii. Kwa hiyo mtu anapokuwa hata kama ni mgeni, anapofika sehemu kama hii anajua ni kituo cha basi na kimeandikwa jina kama hivyo. Suala lingine ni utaratibu. Kwa mfano, katika kila mtaa unajua unapokuwa unaingia kuna zile barabara za mtaani. Kama hapa inapoingia kulia pamewekewa kibao ambacho kinakufanya unajua kwamba huu ni mtaa gani unaoingia. Na vile vile katika kila nyumba kuna namba za nyumba. Kwa hiyo mtu ambaye hata ni mgeni akiwa anaenda sehemu ambayo anaenda kwa mara ya kwanza, inakuwa ni rahisi kwake kwa sababu hapati ugumu wowote kutokana na kwamba anaona jina la mtaa anapoingia, na pia akifika kwenye nyumba husika anaona kuna namba. Na sheria za barabarani huku pia ni muhimu sana, watu wanazifuatilia sana, na pia hata adhabu ni kubwa endapo mtu atakuwa hajafuata sheria za barabarani. Kitu kingine ni kuhusiana na usalama, na huu usalama ninaamini kwamba umetokana na mifumo ya muda mrefu ambayo wameshawekewa. Kama unavyoona hapo kulia kwangu ni nyumba au makazi ya watu, pia kule kushoto. Lakini mtu anaweza akaegesha gari lake nje, akaliacha nje, na anaweza hata akasafiri na hana wasiwasi kwa sababu ana uhakika hakuna mtu atakayekuja kuvunja, kuchukua kitu au Kufanya uhalifu wowote ule. Kwa hiyo watu wengi huku mtu anaweza hata akaweka gari bila kulifunga kwa sababu anajua kwamba hakuna mtu atakayekuja kufanya uhalifu wowote nyumbani. Hata baadhi ya nyumba watu wanaacha milango bila kufunga kwa sababu ya usalama. Pia kingine huku ni swala la, kama mnavyoona hapa, muda wote nimetembea lakini hatujaona ile mitaro ya maji machafu. Mitaro yao wenyewe wameijenga chini kama unavyoona hapa mbele. Hii ni mifuniko ya mitaro ya maji machafu. Kwa hiyo hawahitaji kuweka mitaro ambayo iko juu juu ili kufanya ionekane kwamba wana mfumo wa maji machafu. Pia kila mtaa, yani kila mkazi hayuko mbali sana na sehemu ya kufanya manunuzi ya chakula na vitu vingine. Kwa mfano hapo kushoto, hilo ni duka ambalo sisi kibongo bongo tungesema ni supermarket, lakini ni duka ambalo ndani yake mtu anapata mahitaji yote muhimu ambayo anahitaji kama vyakula na baadhi ya nguo chache za nguo za ndani hivyo, maua na vitu vingine. Lakini pia unaona kuna hayo maboksi ni kwa ajili ya kukusanyia nguo na viatu ambavyo vimetumika, ambavyo baadhi vitaenda katika maduka ya nguo zilizotumika au vitu vilivyotumika, lakini pia vingine ni kwa ajili tu ya kutoa msaada kwa watu wenye uhitaji. Jambo lingine la muhimu ni kwamba kila eneo lina viwanja vya michezo. Kama tunavyoona hapo, kuna viwanja mbalimbali vya michezo ambavyo vinapatikana katika maeneo ya jirani. Kwa hiyo mtu yeyote ana uhuru wa kwenda kuvitumia na kwa ajili ya kunufaika navyo. Kama nilivyosema hapo awali kwamba nchi hii ni ya milima lakini pia miamba miamba. Kama unavyoona, hii ni njia ya watembeaji ambayo imetengenezwa chini kidogo, inakuwa kama daraja. Na pia kama mnavyoona kuna taa za barabarani, hata kama ni njia ya watembeaji tu, lakini imewekewa taa. Kama mnavyoona ni njia ambayo iko porini na pako vizuri, barabara ni nzuri ya watembeaji na waendesha baiskeli na watu wanaofanya mazoezi na matembezi ya hapa na pale, kama kupeleka kutembeza mbwa hivyo. Na sasa nataka tuone hapo chini kuna kijito fulani hivi. Kwa bahati mbaya naona kama tunaweza tusikione vizuri, tutakiona vizuri kwa mbele. Kama ukitazama vizuri unaona kule katikati kuna njia za maji, ni sehemu ya kijito. Hapa kimepunguza kasi, sehemu yenye kasi zaidi pako katikati ambapo nimeshindwa kupita. Kama unaona kwa mbali, hiki ndio tuseme ni sehemu ya kijito ambacho kinateremka kwenye hili pori, lakini ni moja tu kati ya vijito vingi, na kadri tunavyoendelea huko mbele tutaona maeneo mengi yenye maji zaidi. Na leo ni siku ya mwisho ya winter. Kwa maana ya kwamba usiku wa leo tutabadilisha majira, Ya saa kutoka saa za winter na kuingia katika saa za majira ya mwanga, tuseme daytime saving. Mtu anaweza akajiuliza inakuwaje kuhusu kubadilisha muda? Ni kwamba ifikapo saa 8 usiku saa zenyewe ambazo zote ziko digital, ambazo kama za simu, kwenye kompyuta na vitu vyote kama hivyo, zitajibadilisha zenyewe kujirudisha nyuma saa 1, kwa sababu wakati tunaingia kwenye winter pia ilifanya hivyo, ilijipeleka mbele saa 1. Na kwa mfano sasa hivi Tanzania, kama leo na siku nyingine za nyuma tulikuwa nyuma kwa saa 2, lakini kuanzia kesho tutakuwa nyuma kwa saa 1 kwa sababu ya mabadiliko ya hii saa. Na hii haitajibadilisha yenyewe kwa saa za mkononi, kwa mfano zile zinazoenda kwa mshale au zile za ukutani zinazoenda kwa mshale. Kwa hivyo mtu mwenyewe utabidi ubadilishe mwenyewe. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao kwa kawaida huwa hawabadilishi, anajua tu wakati wa winter zinaenda mbele na wakati tukirudi wakati wa daytime inarudi nyuma. Kwa hiyo mtu anaacha kwa sababu anakuwa anajua tu labda ataangalia kwenye simu na ataona ni saa sahihi. Kwa hiyo haya ndio mambo ya winter na hali ya Norway. Asante sana kwa kutazama na tutaonana tena wakati ujao. Kwa heri.